Yesu asifiwe sana. Nipende kutumia fursa hii kukusalimu kupitia jina lipitalo majina yote na si jingine bali ni jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri, Mungu ametupa kibali na neema kwamba tuwe na wasaa pamoja wa tafakari ya neno lake tena. Bwana asifiwe, na tuombe kabla ya neno. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Asante kwa neema na kibali kutupa neema hii na fursa ya kusogea mezani pako kula na kunywa. Tuko tayari Mungu, tuna kiu, tuna njaa ya kupokea kutoka kwako. Sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, tujifunze, tupokee maarifa mapya kutoka kwako ambayo yatatupa faida, yatakayotupa hatua ya kusogea katika maisha yetu. Sifa na heshima vikurejee Mungu. Roho Mtakatifu, tufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Somo ambalo tutakwenda kutafakari siku ya leo lina kichwa kinachosema neno la msalaba. Neno la msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakwenda kutafakari neno la msalaba kwa kutazama neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18. Na neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Nitarudia, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo aliandika waraka wa kwanza kwa Wakorinto, kwa kanisa la Korinto, kwa sababu katika kipindi kile kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea katika mji wa Korinto. Kulikuwa kuna dhambi nyingi ambazo zilikuwa zimeshamili sana katika mji ule wa Korinto, na dhambi kubwa ilikuwa pia ni uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo aliandika waraka huu kwa kanisa lililoko pale Korinto ili kuwatia moyo katika safari ya kumtumikia Mungu, kuwatia moyo katika kuhakikisha kwamba hawaondoi fokasi yao katika kumtazama Kristo, bali wanachuchumilia taji ya uzima, wanaendelea kutembea katika mapenzi ya Mungu hata kama huku nje mambo yamechafuka, hata kama kila mtu huku nje anatenda dhambi jinsi ajisikiavyo. Yeye aliwaandikia kwamba wao wanapaswa kutoendana na kile ambacho kinaendelea katika mazingira yao, na hivyo basi akawa anawatia moyo katika safari ya wokovu, katika safari ya kumtumikia Mungu, katika safari ya kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mstari ambao tumeusoma kuna vitu vya msingi ambavyo natamani tuweze kuvitafakari. Jambo la kwanza kabisa tunaona hapa neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kupitia mstari huu tunaona kwanza kuna makundi mawili ya watu ambayo yanatajwa. Kuna kundi wanaopotea na kuna kundi wanaookolewa. Katika kundi la wanaopotea, wao wanaotazama msalaba kama upuuzi, kwa maana ya kwamba wanatazama kazi ya msalaba na hawaoni manufaa juu ya msalaba. Hawaoni kitu ambacho ni cha kuwasaidia katika maisha yao kupitia msalaba. Kwa maneno mengine, hawaamini kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani. Kwa maneno mengine, hawamwamini Yesu kwamba yeye ni Mwokozi na mkombozi wa maisha. Na hawa, Biblia inasema kwamba hawa wanaona msalaba, wanaona kazi ya msalaba au neno la msalaba ama ujumbe wa msalaba kuwa ni upuuzi. Lakini kuna kundi la pili, hawa ambao ni watu wanaookolewa, ambao wanasema wao wanaookolewa wakiutazama msalaba wanaona nguvu ya Mungu. Kwa maneno mengine, wanaona jinsi ambavyo Mungu ni mkuu na ameamua kuonesha nguvu yake ya ukombozi, kukomboa maisha yao na kuwatoa kutoka hali ya utumwa kwenda katika hali ya uzima, kuwatoa katika maisha ya kuhangaika kwenda kwenye maisha yenye kuishi kusudi la Mungu, kwenda kwenye maisha ambayo Mungu hakika ameyakusudia watu wake waweze kuishi. Na ndio maana anasema kwetu sisi tunaookolewa, msalaba ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo jingine ambalo nataka tulitazame katika haya makundi mawili, Biblia hapa imezungumza kwamba wanaopotea. Kwa hiyo kumbe swala la kupotea ni jambo ambalo ni endelevu. Ndio maana anasema wao wanaopotea.
Wanaopotea, lakini pia anasema wanaookolewa. Kwa hata kuokolewa pia ni jambo ambalo ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila siku unapokuwa unafanya jambo ambalo ni tofauti na makusudi ya Mungu, ambalo ni tofauti na msalaba, ambalo ni tofauti na kumwamini Kristo, manake huo upotevu unaendelea siku kwa siku. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vitu ambavyo kwa maneno mengine ni kinyume na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, ambao huo ndio upotevu, pia nao ni endelevu, kwa maana kwamba utaendelea kujenga katika upotevu ambao umekwisha kuanza. Kwa maneno mengine ni kwamba unapokuwa kama wanadamu tuna njia panda, tuna njia mbili. Kuna njia ya kwenda upotevuni, kuna njia ya kwenda kwenye kuokolewa. Kwa hiyo ukipiga hatua ya kwanza katika njia ya kuelekea upotevuni, maana ni kwamba safari yako yote itakuwa inaelekea upotevuni, kwa sababu umeshachepuka kuelekea kwenye njia ya upotevuni. Kwa hiyo utaendelea kujenga katika upotevu, kwa maana mengine utazidi kupotea zaidi, kwa sababu kadri unavyozidi kuifuata njia ya upotevu, maana yake unazidi kupotea zaidi, kwa sababu unazidi kwenda mbali zaidi kwa kufuata hiyo njia ya upotevu. Bwana asifiwe. Lakini pia unapokuwa umefanya maamuzi sahihi ya kuchagua njia ya kuelekea katika ukombozi, katika kuokolewa, maana yake ni kwamba ile utaendelea, unavyozidi kupiga hatua, unapoendelea kusogea mbele, maana yake unaendelea kusogea kuelekea katika ukombozi wako, unazidi kupiga hatua na kuelekea katika yale mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu ni safari, na hiyo safari ni safari ambayo ni endelevu. Kwa hiyo kama umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, usikafikia ukaishia hapo na ukaridhika, kwa sababu ile ni hatua ya kwanza kuelekea katika safari ya kufuata katika njia ya ukombozi, njia ya wokovu. Kwa hiyo wokovu ni safari. Wokovu ni jambo ambalo ni endelevu. Kila siku tunabidi tuchukue hatua kuelekea kufikia kwenye mapenzi ya Mungu, kufikia pale ambapo Mungu ametukusudia, ambapo ndio mwisho wa safari yetu. Kila siku lazima tuchukue hatua, kila siku lazima tuongeze. Kwa maneno mengine ni kwamba kila siku lazima tujifunze neno la Mungu, kila siku lazima tunie kumtafuta Mungu zaidi, kwenda karibu na Mungu zaidi, tumkaribie Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama pia umechagua kwenda katika njia ya upotevu, jua wazi kila siku unavyozidi kufanya dhambi, kadri unavyozidi kufanya matendo ambayo hayampendezi Mungu, unaendelea kupotea zaidi, unaendelea kujenga katika upotevu, unazidi kuelekea katika upotevu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunabidi tuyatambue wazi kabisa, maana ni mambo ya muhimu sana kwamba wokovu ni jambo ambalo ni endelevu, na kila siku tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunajenga na tunaendelea kukua katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatupa pia kuweza kutazama maisha ambayo tunaishi hapa duniani katika namna hii, kwamba maisha unapaswa uyatazame kama mlima ambao ni mlima mkali sana. Katika huo mlima ambao ni mkali sana, ni either unapanda kwenda juu ama unashuka chini. Hakuna kusimama hapo katikati, maana saa haisimami. Kama saa inaendelea, jua wazi, ukiona huoni kama unasogea mbele, jua unarudi nyuma. Hata kama mazingira yanaweza kuonyesha kama uko pale pale, jua hiyo tu ni mazingira ya kukudanganya, lakini kiuhalisia kama husongi mbele kwenye maisha, jua unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwamba tunapaswa kuyatazama maisha katika sura hiyo hapo, na tunapaswa kila siku kuhakikisha kwamba tunapiga hatua ambayo itatusogeza mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu sio tambalale, sio kitu ambacho ni rahisi, lakini tuna uhakika wa kupiga hatua nyingine kupitia nguvu ya Mungu. Na Bwana anasema kwamba kazi ya msalaba au maneno la msalaba kwetu tunaookolewa, sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, ambayo ndio hiyo nguvu itakayotusaidia hata kutembea katika maisha, ndiyo nguvu itakayotusaidia kuweza kufikia hata katika zile hatima ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha ambayo ni kinyume, maisha ambayo ni ya upotevu, hakuhitaji kutumia nguvu, kwa sababu ni kushuka mteremkoni. Lakini kupanda juu ambapo ndiko kuelekea kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye kusudi la Mungu, unahitaji nguvu ya Mungu. Na ndio maana tunahitaji neno la msalaba, tunahitaji nguvu ya msalaba, tunahitaji nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu, ambayo hiyo nguvu ya Mungu tunaipata kupitia Yesu kwenda msalabani, kupitia kufa na kufa kwake pale msalabani na kufufuka. Yeye ndiye ametukomboa, ametusafisha, ametuweka huru Ili sasa tuweze kuwa na nguvu ya Mungu ambayo itatufanya tuchague njia sahihi, ambayo ni njia ya wokovu, ambayo tutaendelea kuokolewa kila siku, ili pia kupitia kufuata njia hiyo tuweze kufikia mapenzi ya Mungu, kufikia katika hatima ambayo Mungu ametukusudia, kuishi maisha hapa duniani ambayo yanazalisha matunda sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho natamani tukitazame hapa, Biblia imesema kwamba neno la msalaba kwao wapoteao ni upuuzi. Amesema kwao wapoteao ni upuuzi. Kwa hiyo msalaba hauwezi kuwa upuuzi, lakini kwao wapoteao ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu macho yao hayaoni sawasawa na mapenzi ya Mungu, hayaoni yale mapenzi ya Mungu kupitia msalaba. Macho yao yamewekwa kiwi, macho yao yamezuiwa na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hawaoni thamani. Iko hivi, mfano mwezi wa 6 saa 6 mchana ukatoka hapo nje na ukasema kwa kweli kuna giza sana hapa nje. Shida sio kwamba kweli hapo nje kuna giza. Shida ni kwamba macho yako hayaoni kwamba ni saa 6 mchana na kuna mwanga hapo nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata hapa ndio maana Biblia inasema kwao wapoteao ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu macho yao yamezuiwa, hawajaona thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema ya Mungu iko leo kupitia Yesu Kristo kuweza kuwafungua waweze kuona sawa sawa na mapenzi ya Mungu, waweze kuona thamani ya msalaba, waweze kuona ujumbe ama neno la msalaba ambao ndio msaada wetu, ambao ndio kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaookolewa, neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ambaye yeye ndiye ameangikwa pale msalabani, ambaye yeye ndiye amechomwa, damu imemwagika, damu ya thamani, ili tuweze kukombolewa. Hiyo damu ndio ambayo inatupa nguvu, hiyo damu ndio ambayo inatusaidia. Na ndio maana Yesu anasema pia katika Yohana 14:6 kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa maana kwamba ili tufike kwa Baba lazima tuende kupitia Yesu, maana yeye ndiye njia na yeye ndiye anayetuokoa na ndiye anayetusaidia kukua katika wokovu, ndiye anayetusaidia kutembea katika njia ya wokovu, ndiye anayetuongoza katika njia sahihi ya wokovu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema pia yeye ndiye kweli, kwa maana kwamba yeye ni neno ambalo hilo neno ndio ambalo linatuweka huru. Maana anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru, na hiyo kweli ni neno la Bwana. Kwa hiyo kwamba tukiwa na Kristo, tukimpokea Yesu mioyoni mwetu, yeye pia ni neno ambalo atatupa kweli, ambayo hiyo kweli itakuwa kinyume na uongo wa ulimwengu, ambao kwa mantikio itaweza kutusaidia sisi kuishi maisha ambayo yanamzalia Mungu matunda, maisha ambayo ni ya ushindi, kwa sababu adui ambaye ni baba wa uongo hatatushinda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu imejaa kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema yeye ni uzima, na anasema amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tunajua katika yeye, katika Kristo ndimo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Na tunajua wazi kupitia msamaha wa dhambi ambao Yesu anauachilia kupitia damu yake ya thamani ambayo inatusafisha, inatufanya tuwe watoto wa Mungu. Kumbuka, dhambi ni uasi. Atendaye dhambi manake ni mwasi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu amekuja, anasema ili atupe uzima tena tuwe nao tele. Kwa maneno mengine ni kwamba aweze kutuondoa katika dhambi, aweze kututoa katika dhambi, ili mwisho wetu usiwe mauti bali uwe uzima. Na ndio maana anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mwisho wetu usiwe wa mauti ambao ni katika dhambi, ambao ni mshahara wa dhambi, tunapaswa kumpokea Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye yeye ndiye njia, kweli na uzima, ili tuwe na uzima wa Kristo, ili tuwe na uzima wa Mungu, ili tuwe na uzima ule wa Mungu ambao utatusaidia pia kufikia katika destiny, katika hatima za maisha ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana tuweze kuchagua kuwa katika kundi la sisi tunaookolewa, ili neno la msalaba kwetu iwe ni nguvu ya Mungu ambayo itatusaidia kupiga hatua katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika familia zetu, ili kusonga na kufikia hatima zile ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia neno hili ambalo Mungu amesema nasi siku hii ya leo, neno ambalo limekukuta wewe katika hali ambayo unajua mwenyewe kama unaelekea katika njia ya upotevu ama upo katika njia ya wanaookolewa.
Neno la Mungu linapokuja ni kwamba uamuzi ni wako, ni kuchagua we mwenyewe kuwa nta, kwamba linapokuja neno la Mungu likuyeyushe, umeona, likuweke katika hali ambayo Mungu ameikusudia, ama uwe udongo, kwamba hii neno la Mungu linapokuja kwako kama moto linazidi kukugandisha zaidi. Hiyo ni jambo la maamuzi mwenyewe. Nikusihi sana uweze kuchagua kulipokea neno la Mungu ili tuweze kuelewa habari ya ujumbe wa msalaba, neno la msalaba ambao hakika kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kama hujampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fursa ni hii hapa sasa. Ametuambia wazi, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa katika yeye. Kama ungetamani kuweza kumpa Yesu maisha yako, fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nakuja kwako e Bwana, ninatubu kweli. Naomba unipokee. Naomba unisafishe dhambi zangu zote. Niwe wako. Ninathamini kazi ya msalaba. Najua umekuja kunikomboa na kuniokoa. Ninakuchagua wewe Bwana. Namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Naambatana nawe e Bwana, ili unisaidie, uniongoze katika njia ya ukombozi, katika njia ya wokovu. Ninachagua hivi leo kuwa miongoni mwa wao wanaochagua njia ya wokovu, ambao wako tayari kukua katika wokovu na kutambua neno la msalaba kuwa nguvu katika maisha yangu. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Naomba niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa maana wewe Mungu unalituma neno lako kutuponya. Katika jina la Yesu Kristo namwombea mtumishi huyu ambaye ameachilia maisha yake kwako siku hii ya leo. Shike mkono e Bwana, msaidie kutembea katika makusudi na mapenzi yako, ili lililo la kwako Bwana liendelee kuchipuka na kukua ndani yake, aendelee kukua katika wokovu siku kwa siku sawa sana mapenzi yako. Asante kwa uaminifu wako na neema yako, kwa maana mkono wako e Bwana utaendelea kuwa pamoja naye, utatembea naye usiku na mchana, utamsaidia, utaendelea kumuonekania e Mungu. Tukumbuke na tusaidie na sisi pia e Mungu kutembea katika safari ya wokovu kila siku, tunie kukua na kusogea hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Tunapokumbuka kufufuka kwako e Bwana siku ya kesho katika kusherehekea Pasaka, e Mungu, tukumbuke na thamani ya kazi kubwa uliyoifanya pale msalabani, ambao kwetu sisi ni nguvu ya Mungu, ambao kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.